Kama ilivyokuwa adimu sana kukishuhudia kicheko jehanamu au kama kuliokota dodo chini ya mwiba, ndivyo inavyokuwa adimu sana kumshuhudia msununu akiwa katika hali ya mtimbwiriko. Adimu sana. Msununu amepungukiwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu kumwonyesha kwamba maisha ni zawadi. Yeye kila wakati msununu yu katika hali ya kisirani, hamna jema kwake, amenuna kila wakati. Hivyo huwezi ukampata katika hali ya mtimbwiriko. Sasa mtimbwiriko ni nini? Mtimbwiriko ni ile hali ya kuwa na furaha, hali ya kuwa na furaha, hali ya kusherehekea, furaha furifuri, Sultan binti Jerehe. Hiyo hali hiyo ya kufurahi, furaha ya furifuri ndio tunasema mtimbwiriko. Sasa ni adimu sana kumshuhudia msununu akiwa katika hali hiyo ya mtimbwiriko. Baada ya kusema hayo, nayayuka huku nikiweweseka kiwenda wazimu. Jina langu naitwa Joram Nkumbi. Mbona huna furaha mwanakwetu? Au umesahau kwamba uzima ni tajamala? Umesahau kwamba uzima ni hidaya na uzima ni azizi? Kwa nini wakosa furaha furifuri mwanakwetu? Ukiwa nao huo ni utajiri, mengine ziada unayoshughulika nayo. Kwa nini basi usiwabariki wanaokuzunguka kwa tabasamu taanusi? Fanya ibada, muombe Mungu maghfira, mshukuru jalia. Ama upate yote ya ulimwengu ukose uzima wako, wa roho yako na nafsi yako, itakufaidia nini? Sasa sikiza bwana, uzima ni hidaya, uzima ni azizi, na uzima ni tajamala. Ukiwa nao huo, wewe ni tajiri. Sheherekea pamoja na wanaokuzunguka, wapatie tabasamu taanusi, omba maghfira, toa zaka, mshukuru jalia. Jina langu naitwa Joram Nkumbi, mpaka wakati mwingine nayayuka huku nikiweseka kwenda wazimu bwana kwetu. Katika maisha haya mtu anaweza akakujia maskani na akakujia kwa ghadhabu, labda ametendwa inda na tadi, au labda sababu ya usongo mbwingo, na inaweza kuwa pia sababu ya ufukufuku. Akakujia na ghadhabu, akaanza kung'aka, anang'aka, anasema yule nitamwendea, yule nitamletea mangungumbaro hata kaa amini, maana anijui yule. Anang'aka kwa ghadhabu na hasira, kwa sababu ya nini? Ya usongo mbwingo au ufukufuku. Sasa mtulize mtu yule mwenye ghadhabu, usiwe sababu ya chuki na hasira, mtulize. Mweke chini ya gayagaya la Waswahili, mweke juu ya kirago cha miaa, halafu mpigie methali hii, mpigie methali ya Waswahili, mwambie hivi: zani halina hazina ni ukuba wa mbeleni. Nimesema kwa taratibu, mwambie hivi: zani halina hazina ni ukuba wa mbeleni. Umeelewa nini Mswahili hapo? Jina langu naitwa Joram Nkumbi. Mpaka wakati mwingine, wabadu wakatabahu fakir na yayuka huku likiweseka kwenda wazimu. Mpaka wakati mwingine, niko huku kwa Waswahili, mtenda kitendoni. Oh, mtenda kitendoni. Ulimi ni kibaka aliyeshindikana, na vile naweza kusema ulimi ni kibaka, ni jambazi aliyeshindikana, maana huingia kwa siri na kuiba yaliyo rohoni, alafu na kuyaanika hadharani. Anavunja-vunja mifupa, anapenya ulimi, anaingia, anachukua yaliyo ndani kabisa na kuyaweka hadharani. Hivyo usije ukasema sikudhamiria yale niliyoyasema. Hapana, ulimi huyaiba ya ndani na kuyaweka hadharani. Ndio maana unashauriwa ufikiri kabla ya kusema, usije ukaanika yaliyo mtimani kwa kinywa chako, maana ulimi pia ni dirisha dogo la moyo wako. Yale yaliyo moyoni ulimi huyaiba na kuyaanika hadharani.
Nimenena mimi, nimenena, ingawa si mneni wa waneni, lakini nimenena. Jina langu naitwa Joram Nkumbi, mpaka wakati mwingine nayayuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Ikiwa Mungu humuoni, akuonaye ni yeye. Akuona ukienenda kwa ukubwa wa hekimaye. Wakati navuta taamuli, ndiposa zikanijia fikra mkururo na kujiuliza maswali. Ikiwa nimelifanya kosa kwa Kinyiramba, kwa nini nihukumiwe Kimombo? Na ikiwa nimelifanya kosa kwa Kiswahili, kwa nini nihukumiwe Kimombo? Siku ya leo tunaposherehekea siku ya Waswahili duniani tarehe 7 mwezi wa 7, kwa nini nihukumiwe Kimombo? Isije kuwa ni ile taabu ya mfinyanzi kulia gaeni, kama alivyosema ndugu yangu Wala bin Wala kutoka Nairobi, Kenya. Baada ya kusema hayo, hizi fikra, mkururo wa fikra wenye taabu umenijia wakati tunasherehekea siku hii ya Waswahili ulimwenguni. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenihuluku mimi na aliyekuhuluku wewe na akatujalia hidaya ya siha njema. Kwa hiyo daima umkumbuke Mwenyezi Mungu, ufanye toba, uombe maghfira kila inapoitwa leo. Ikiwa Mungu humuoni, akuonaye ni yeye. Kuna watu wanaiboronga lugha wanaongea shelabela. Sasa usije ukafanya makosa, labda yuko mheshimiwa pale ukumbini, janabi ama msharifu, halafu wewe ukasema tunashukuru kwa uwepo wako kiongozi, au tunashukuru kwa uwepo wako mheshimiwa. Hamna uwepo katika Kiswahili wakati unamzungumzia mtu. Upo uwepo tu wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa mja chochole sema hivi bwana, tunashukuru kwa kuwepo kwako. Usitumie uwepo. Uwepo ni wajalia, ni wa Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo sio kajichanganya hapo kwamba badala kusema kuwepo kwako kiongozi, we ukasema uwepo wako. Uwepo ni wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, wengine wakaniambia, Jo, hebu tuondoa utondozi. Sasa nimetondoa utondozi, tofauti kati ya uwepo na kuwepo. Uwepo ni wajalia Mwenyezi Mungu, lakini kuwepo ni kwa kiongozi. Baada ya kusema hayo, nayayuka huku nikiweseka kwenda wazimu katikati ya miamba. Haya, mpaka wakati mwingine. Kuna ndugu mmoja ambaye alizaliwa haoni na hakupata kuona hata kitu kimoja katika maisha yake, na siku ya siku kwa kudra za jaalia akawa amechukuliwa na kupelekwa nchi ya mbali sana sana sana. Na alipopelekwa hiyo nchi ya mbali, akawa amepewa uoni japo kwa sekunde chache, na mbele yake picha ya kwanza kuiona ilikuwa ni ya punda. Kwa hiyo akaoneshwa punda kwa sekunde chache, alafu ghafla ule uoni ukawa umechukuliwa kwa uwezo wa jalia. Sasa akarudia hali yake ya upofu, alafu baada ya muda yule mtu akawa amerejeshwa tena kwenye jamii yake aliyotoka awali. Sasa alipofika pale akawakuta wenye macho, akaanza kuwasimulia habari za punda aliyemuona. Akasema punda ni mzuri sana, ni mrefu. Akatoa sifa kadha wa kadha. Sasa wakati anajaribu kuzungumza uzuri wa punda ambaye alimuona kama kitu pekee katika maisha yake kuona, wale wenye macho wakawa wameduazwa, wakaanza kusema, he, hivi huyu anazungumzia huyu punda tunayemjua au anazungumza habari za kitu kingine? Kwa hiyo kipofu aliyeona kwa mara ya kwanza alikuwa na mengi sana ya kusema. Sasa siku moja watu wanazungumza habari ya vitu virefu, wakawa wanazungumza namna mlima Kilimanjaro ulivyokuwa mrefu. Sasa yule kipofu aliyebahatika kumuona punda kwa mara ya kwanza akawa anawauliza wale wenye macho, hivi nyinyi mnazungumza mlima Kilimanjaro ni mrefu, Je, ni mrefu kuzidi punda? Ni mrefu kuzidi punda? Wale watu wakamwambia, unazungumza nini wewe? Punda utafananisha urefu wake na mlima Kilimanjaro? Basi yule mtu akasema, ninyi hamjui punda ninyi. Lao mngemuona punda kama mimi nilivyomuona, huo mlima Kilimanjaro hata msingoweza kuuzungumzia. Kwa hiyo kukaibuka mtafaruku, mabishano makali kati ya wenye macho na yule kipofu kwa habari za urefu, kwamba kipofu anasema punda ndio kitu kirefu sana, maana ndio aliojaliwa kukiona. Alafu wale wengine wanasema viko vitu virefu na vipo vitu vizuri kumzidia punda. Sijui ni falsafa ama ni kitu gani, lakini huenda kwenye maisha tunayoishi kuna vitu hivi. Wewe unajaribu kuelezea kitu fulani, mtu anakuambia hicho kitu ni sawa na punda. Unazungumza habari za urefu wa kitu. Sasa kipindi kingine wanazungumza kwamba ukubwa wa nyangumi na nini. Yule asina macho anasema, hivi huyo nyangumi ni mkubwa kama punda? Wanamwambia, wewe nyamaza bwana, punda utamfananisha na nyangumi? Yeye anasema, ninyi hamjawahi kuona punda. Lao mngekuwa mmemuona punda ninyi msingojaribu kusema kwamba nyangumi ni mkubwa. Kwa hiyo malumbano yakaendelea baina ya wenye macho na yule kipofu aliyepata kumuona punda katika maisha yake. Huenda labda mambo haya yako katika maisha ya kawaida. Unatumia muda kumwelezea mtu mambo ambaye yamkini katika ulimwengu wake hayapo. Baada ya kusema hayo, nayayuka huku nikiweweseka kiwenda wazimu. Sijui wewe utakuwa umeelewa nini. Hebu tiririka hapo, kama inaweza kuwa ni mambo ambayo tuko nayo katika jamii ya sasa. Tiririka hapo. Jina langu naitwa Joram Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir. Mpaka wakati mwingine, nayayuka huku nikiweweseka kiwenda wazimu.